Ameachika tena. Bwana mambo yamekwenda ndivyo sivyo kwenye ndoa ya bidada Esma Platnumz. Kama tunavyojua kwamba huyo ni ndugu wa damu na mtu mzima Diamond Platnumz, na taarifa zilizopo ni kwamba mume wake ameweza kuoa mke wa pili na wao mambo yao hayaendi vizuri na wameachana. Na taarifa zilizopo ni kwamba wameendelea kurushiana vijembe katika mitandao ya kijamii. Mwanamke anaandika hivi, mwanaume anaandika vile. Yaani kumekuwa na vitu vingi sana ambavyo vinavyoendelea. Yaani mwanaume anaandika ngonjera na mwanamke pia anaandika ngonjera. Yaani weka niweke, toa nitoe, andika niandike, nitakujibu ukinijibu. Kwa hiyo kumekuwa na hivyo vitu ambavyo vinavyoendelea kati ya Esma Platnumz lakini pia mume wake huyo ambaye ameweza kumuoa mke wa pili, na maisha yanakwenda kama hivyo ambavyo ilivyo. Unajua kuna vitu vingi sana nyuma ya pazia ambavyo vinaendelea kwa Esma Platnumz lakini pia familia yake. Na kama hii akiwa ameachika tena kwa mara nyingine, basi itakuwa ni takriban ndoa ya 5 tangu pale ameanza kuolewa. Dada ana ndoa 5 ambazo anaachika. Tatizo ni wanaume, tatizo ni yeye. Mimi sina majibu. Sasa nitakwenda kukusomea baadhi ya vile vimipasho, yani zile mipasho ambazo alikuwa anarushiana kati yake yeye pamoja na huyo ex husband wake, yani mume wake wa zamani. Nitaanza kusoma moja ya kitu ambacho kiliandikwa na mwanaume mwenyewe, yani mme wa Esma Platnumz. Yeye aliona sio tabu, ngoja niandike kitu kimoja kwamba mahusiano bora hayapimwi kwa jinsi gani mnapendana au kwa jinsi gani mnagombana, yanapimwa kwa mwanamke kumsikiliza na kumtii mwanaume wake. Chezea wewe. Kwa hiyo akamaliza kuandika hivyo, na Esma naye akasema usinitanie wala siwezi baki nyuma. Naye akaja akajibu akasema leo nimetembea tembea nikakutana na posti imenikumbusha mbali sana. Ise, iko hivi, ukitembea na mwanaume muhuni, kwanza usitegemee utaheshimika, utakuwa na marafiki, atatembea na rafiki zako wote mpaka shangazi zako, atakugombanisha na kila mtu, utakuwa kama kifaranga, atatembea na nuksi zote za wanawake zake, kutwa hospitali kuchoma sindano za UTI na dawa za fangasi. Ila wanaume Mungu anawaona. Pole shoga yangu, hao ndo wanaume, yashanikuta mie nikasema aka, yani nini mie na ndoa. Bwana, umesikia? Hilo ni jibu sasa ambalo bidada Esma Platnumz aliweza kuliandika kwenye hicho ambacho mume wake aliweza kukiposti. Kwa hiyo kumekuwa na vitu vingi sana ambavyo vinaendelea, lakini pia hakuishia hapo, akaja akaandika tena real money does not love thousand girls, he loves one girl in a thousand way. Maana yake ni kwamba mwanaume wa kweli hawapendi wanawake 1000, bali anampenda mwanamke mmoja kwa njia 1000. Hivi unasikia maneno hayo eh? Unasikia jinsi ambavyo watu wanazungumza. Kwa hiyo hizo ndo vitu vinavyoendelea kwenye ndoa ya bidada Esma Platnumz pamoja na huyo mume wake ambaye baada ya kuachana wameamua isiwe kesi, ngoja tuendelee kurushiana vijembe katika mitandao ya kijamii. Hivi kuna haja gani pia mkiachana mnaendelea kurushiana vijembe? Yaani wewe umeachana na mtu lakini pia mwanaume umeachana na mwanamke wako, lakini pia mwanamke umeachana na mwanaume wako, inakuwa na ulazima gani wa kuendelea kurushiana vijembe? Yaani mwanamke anazungumza hivi na mwanaume anazungumza hivi, mwanamke huku anazungumza mabaya ya mwanaume wake, lakini pia mwanamke naye pia mwanaume naye anazungumza mabaya ya mwanamke wake. Kuna ulazima gani? Kwa nini msitunziane tu heshima? Kwa nini msitunziane siri? Manake hakuna binadamu ambaye ni mkamilifu. No one is a perfect. Awe mwanamke, awe mwanaume, kila mwanadamu ana mapungufu yake. Ili hali una nyama na uliumbwa na Mwenyezi Mungu, lazima tuwe hujakamilika, una mapungufu kwa namna moja ama nyingine ambayo kama mwanadamu utakuwa unayapitia. Kwa hiyo hizo ni vitu ambavyo vimeendelea kwenye hiyo ndoa ya Esma Platnumz pamoja na mume wake. Sasa nitakwenda kusoma baadhi ya comments tuweze kujua watu wanazungumziaje juu ya hichi ambacho kinachoendelea, juu ya mipasho ambayo wanatupiana kwenye mitandao ya kijamii wawili hawa, Esma Platnumz pamoja na huyo mume wake. Wanasema kwamba jamani, kwa nini kuna haja gani ya kuendelea kuchambana? Mwingine anasema kwamba ndoa ya 5 hiyo inaachika, kwa nini? Tatizo ni mwanamke sio mwanaume. Anasema kwamba isio wanawake, tatizo mkipata nguvu ya kiuchumi mnashindwa kuheshimu waume zenu. Mwingine anasema kwamba huyu mwanaume ameamua jambo jema sana kuweza kumwacha huyu mwanamke kwa sababu hakuna haja ya kukaa na mwanamke ambaye hakuheshimu. Lakini wanasema kwamba huyu dada analingia fedha za kaka yake, ndio maana hawezi kukaa kwenye ndoa kwa sababu kaka yake ana hela na yeye anaona kwamba hawezi endeshwa na mwanaume. Hiyo nao ni changamoto kwa wanawake. Mwingine anasema kwamba aise, mwanaume umejitahidi sana kuweza kuishi na mwanamke wa hivi ambaye mkiachana na kuja kuchamba kwenye mitandao ya kijamii. Mwingine anasema kwamba hawa wote ni watoto, kwa nini Mwanze kuchambana kwenye mitandao ya kijamii? Kuna haja gani? Kwa nini msikae kimya na mkayamaliza kimya kimya, ili hali nyie ni watu wazima? Kuna watu wanaoangalia nyuma ambao ni watu wazima. Kwa nini msikae kimya? Mwingine ameweka emoji za kucheka, anasema bongo nyoso, ameweza kuandika hivyo. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya comments ambazo watu wameweza kuzungumza mara baada ya kuweza kusikia taarifa ya kwamba Esma na mume wake wameweza kuachana, lakini pia hiyo mipasho ambayo wanaandikiana katika mitandao ya kijamii. Hivi Esma Platnumz, kama hii ndoa ikiwa imevunjika kweli, itakuwa ni ya tano kwake yeye kuweza kuvunjika, lakini wengi wanahusisha kwamba huenda hii ni tabia ya familia. Kama unavyojua kwamba Diamond amekuwa na wanawake wengi sana ambao amekwisha tembea nao, lakini pia ambao amesha promise kwamba atawaoa, lakini mambo yakaenda ndivyo sivyo. Hata sasa hivi kwenye mahusiano yake ya yeye na Zuchu bado mambo hayaendi vizuri, hatujui hatima yao kama bado wako pamoja au hawako pamoja. Kwa hiyo na dada pia ni copy and paste, naye pia huyu ni mwanaume wa tano ambaye yuko naye, yani aliingia kwenye ndoa ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, zote zikavunjika. Hii nayo ni ya tano, afu nayo inakwenda kuvunjika. Kwa hiyo kumekuwa na vitu vingi sana ambavyo vinaendelea katika familia ya mtu mzima Diamond, lakini pia Esma Platnumz. Wamekuwa ni watu ambao ni bandika bandua kwenye mahusiano. Kwa hiyo vitu vingine ni jini za kwenye ukoo, yani kuna vitu vingine yani huwezi kwepa, yani utavibeba tu kutoka kwenye ukoo, huenda kwa mama, huenda kwa baba, huenda kwenye ukoo tu, familia, ndugu kwa ujumla. Kuna mmoja na tabia kama hizo, basi nyie mnarithi kama ilivyo kawaida na mnaondoka navyo katika maisha yenu ya kila siku. Mwanamke ndoa tano zimevunjika, mwanaume naye anatembea na wanawake wengi mpaka hivi sasa tangu pale ameanza career yake ya muziki. Namzungumzia mtu mzima Diamond Platnumz. Kaka wa moto, dada wa moto. Na kinachozungumzwa huenda ni fedha ambazo walizonazo ndizo ambazo zinawazuzua, kitu ambacho kinapelekea wanashindwa kuweza kudumu kwenye mahusiano yao, yawe ya ndoa, mahusiano ya kimapenzi na mengine mengine ambayo wanakuwa nayo. Hivi ni kweli fedha pia zinaweza kusababisha ukashindwa kutulia kwenye mahusiano yako ambayo uko nayo, huenda ya ndoa, huenda ni ya mapenzi, au inakaaje hii taarifa, au imekaaje kuona namna gani ambavyo Esma Platnumz ni mtu ambaye ameachika mara tano, na kinachozungumzwa ni kwamba ana kiburi cha fedha ambazo yuko nazo, lakini pia kiburi cha fedha ambazo kaka yake yuko nazo, na huenda pia hata Diamond hataki aoe kwa sababu anahofia nani atakwenda kuzitumia fedha zake, yani kwa maana kwamba mtu ambaye ataolewa na Diamond basi ataweza kuzuia mianya yeye kuweza kupata fedha ambazo alizokuwa anapewa na mtu mzima Diamond mpaka sasa hivi, kitu ambacho wakati mwingine hata Diamond akipeleka wanawake au Diamond akiwa na mahusiano basi anakuwa ni mtu kati ambaye hapendi mahusiano ya kaka yake aweze kuendelea kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kwenye maisha ya Esma Platnumz, kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kwenye maisha ya mtu mzima Diamond, na hususan mahusiano yao kwa ujumla. Mahusiano yao yamekuwa ni vitu ambavyo havidumu, yani ni vitu ambavyo leo vipo, kesho havipo. Kwa hiyo kumekuwa na hizo changamoto sana kwa mtu mzima Diamond, lakini pia Esma Platnumz, hususan linapokuja swala la mahusiano. Mahusiano yao yamekuwa hayadumu kabisa, yani mahusiano yao leo yapo, kesho hayapo, kesho kutwa yamerejea, lakini pia yanakuja kuvurugika tena. Ndivyo vitu ambavyo walivyo navyo. Sasa drop comment yako hapo chini mtazamaji wa Marjo TV kuhusiana na hii taarifa ya Esma Platnumz kuweza kuachana na mume wake. Je, ni sahihi mwanamke ndoa tano zote zinavunjika, kwamba wabaya wote ni wanaume?